Biblia inatufundisha ya kwamba
Sisi tumesoma Biblia tangia tukiwa watoto.
We nyamaza, hujatajwa.
Yesu atarudi tena mara ya pili.
Tu anabeba Biblia kubwa inaweza kumwangusha chini. Anaenda kule anataka kuonyesha eti hao ndio Wakristo wa kweli, sisi hatujui kuimba.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Najua wakati mwingine mimi nashinda kusema Mwathani agoocwo, sababu najua hiyo ilikuwa anthem ya watu fulani.
Mwathani agoocwo.
Mwathani agoocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Mwiai nataĩwe. Nikuone hapa siku moja.
Bwana Rais.
Bazenga.
Ah.
Bazuu.
Bwana, stop.
Master.
Once you consume bangi, you just become a cabbage.
Yaani bwana, after kuninunulia wheelbarrow ndio uniite hayo majina yote?
Si tulisema wera ni wera.
Sasa hata nitafanyia nini na mimi nilitaka kazi supu?
Tulisema wera ni wera.
Walai Rais.
Eh. Wera ni wera.
Hey, yani hata sijui umekuja huku nini.
Si mlikuwa mnanitafuta?
Eh? Hey. Alafu unacheka. Sasa hata sijui kwa nini umekuja saa hizi.
Mapema ndio best.
Yaani after kukutafuta for 3 years, saa hizi ndo unasema mapema ndo best.
Si wanasema mapema ni best.
Allah. Allah. Hey, but saa hizi sio mapema. Kwani ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini ndo huko unapatikana?
Nilikuwa nawatafuta.
Ah, bwana, uongo. Ehe, basi tuambie kitu ulikuwa unatutafutia.
Now listen.
Na usijaribu kutudanganya hapa. Juu hadi tuko na akina Methu.
Biblia inatufundisha ya kwamba
Sisi tumesoma Biblia tangia tukiwa watoto.
We nyamaza, hujatajwa.
Yesu atarudi tena mara ya pili.
Tumesoma Biblia tangia zamani.
So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange.
Unamaanisha nini tujipange?
Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni.
Mimi nimesoma Biblia tangia nikiwa mtoto.
So
Mene mene tekeli. Ukiambiwa utaule kwa Kiingereza ni kusema one term.
Iko na maana mbili.
You are a liar.
Mene mene tekeli ni kusema one term.
Kichwa yako inafanya kazi kweli?
Taanza hiyo sarakazi, oh, unajua hawana akili.
Na akili.
Hauwezi kuwa unatembea na William Ruto na ukuwe na akili. Haiwezekani hiyo vitu mbili.
Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi.
Kenya is suffering because it's under average leadership.
Alafu ni nani hao wanaitwa hawana akili?
Wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili.
Ni kweli Riggy G hauna akili?
Kweli?
Kumekucha, kumekucha.
Kweli, that is true.
Ah bwana, we uko na akili bana.
Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi, ya kuiba kila kitu Kenya, akili hatuna.
Mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli?
Eh.
Sema walai Ruto.
Si ndio?
So Riggy G, hii ndio akili hamna.
Hii ya kupanga uongo. Hiyo hatuna.
Na kuuawa kwa Gen Z.
Hii maneno ya kuua watoto Gen Z hatuwezani naye. Unajua alikuwa ananiita tukienda mkutano, anasema wewe Riggy G kuja, wacha tupange maneno ile tutaenda kuambia watu.
Okay.
Anapanga uongo, tunasikiza, anasema hiyo uongo bado tosha, ongeza. Hiyo akili mimi sina.
Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali.
Sasa kazi yenu ni pesa ya SHA, mnagawanya.
Madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana.
Hii akili mko naye, mtuambie, mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Hamuna mpango.
Manifesto yetu namba 1 ni kufukuza wewe kabla hujafikisha sisi Singapore. Tunataka tufikishe wewe Sugoi.
Hata hii Mau Mau Road hapa Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Nyinyi ni watu wa akili zaidi.
Hamuna agenda. Alafu mnatuambia ati mko na akili.
Wale wako na akili zaidi.
Na Matiang'i, wewe mkiwa kwa serikali, si kuna vitu hamkukamilisha?
I was the chairman of the government projects when we were in government.
I know that. So what were you doing?
We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza.
Oh, so yenu mlimaliza, saa hizi ni hii ya kina Ruto.
Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko. Sijui kama ni akili inawazidia ama ni kazi.
Allah. Allah.
Wako na akili nyingi hao. Sasa tumefika mahali tuongozwa na watu wale wako na akili nyingi. Polisi na goons wanatembea pamoja. Hao ndio watu wako na akili.
Wako na akili nyingi ni wale wanaweka polisi pamoja na goons.
Akili yenu ni ya kufanya nini?
6 decades after independence, tufike mahali watoto wetu wanashindwa kwenda shule.
We are fixing your mess.
His mess aje and you are part of that government?
Excuses.
Hiyo ni ukweli.
We have enough money in this country.
There was no enough money for universities and TVET.
We have enough money to put our children back to school.
21 universities were facing closure because of insolvency. We are simply fixing your mess.
Sasa Matiang'i, solution ya hizi shida ni
Tupee serikali, tutarudisha free primary education, free day secondary education, watoto wetu watarudi kwa hiyo maneno, tutarudisha.
You messed the education system. There was inadequate capitation.
Tupee serikali, tutarudisha Eduafya, ile insurance ya kila mwanafunzi ambaye ako kwa secondary school. And we will tell you how it's done.
There were no teachers in class.
You are looting the money.
Bure kabisa.
What do you do with 7 billion in State House in one quarter?
Sasa wewe unalalamika kama nani?
State House sio shule eti kazi inafanywa huko. Sio hospital where people are operated, you don't buy. What do you need that kind of money for?
Na mtumie tu hapa headache.
Sipangwingwi.
Ni kuiba tu, unaendelea hivi, nchi inaporwa.
Mutadu.
Uko sawa wewe?
Eh.
That is why our children don't have capitation in schools.
Na bado. Na bado. Nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo.
By the way, hapo kwa Nyota Fund, si rais anapeana pesa yake kwa youth sana.
That money is our money.
Eh, how is that our money, Mr. Sifuna?
When the county government of Kitui gives a waiver, it is not the governor giving a waiver, and his photo has no business being on the advertisement. So even these plaques, whether you have built houses in Mukuru, whether it is an airport you're doing in Narok or Nyota, remove your faces from there. That is not your money. This is public money.
Sasa hapa we need Matiang'i ndio atawezana na Ruto.
Saa hii sio eti kwamba lazima Matiang'i awe president, lazima Kalonzo awe president, o lazima Gachagua awe president, ama Martha lazima awe president. Saa hii lazima tusaidie nchi yetu jamani.
What do you mean by that?
Sisi tuna mpango.
Gani hiyo?
We will return Linda Mama.
Alafu
hii sarakasi ya SHA hii, we will fix it. Tunaelewa kila kitu, wasifikiri eti sisi ni wajinga sana.
Are you sure you will defeat UDA?
They have no path to election victory. They doesn't exist.
So mtashinda.
Tukiungana pamoja namna hii, there will be no contest.
Are you serious?
It will not be 50 plus 1, it will be 70 plus 1. There will be no contest.
Basi tuimbie Ngai wakwa, Ngai wakwa.
Ngai wakwa, so on. Kila siku unajua, wakati mwingine mimi nashinda kusema Mwathani agocwo, sababu unajua hiyo ilikuwa anthem ya watu fulani.
Mwathani agocwo.
Mwathani agocwo, Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Mwe inata iwe. Nikuone hapa siku moja.
Tu anabeba Biblia kubwa inaweza kumwangusha chini. Anaenda kule anataka kuonyesha eti hao ndio Wakristo wa kweli, sisi hatujui kuimba.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Yo guys, how are you doing? This is Kunguri Comedian. Manze, mko fiti, si ndio? Thank you for watching that video up to that point. So, watu wana complain ati saizi si posti sana. Manze, this year has been so, yani imekuwa tu na madrama zake. Kama saizi mnaona na shoot ya ushago. Unapanga content, kitu kinatokea. Manze, nimekuwa matanga, shughuli zimekuwa mingi. Ndo maana mnielewe tu. But najaribu sasa kuwapostia. Narudi Nairobi na wapostia content tukifuatanisha, si ndio? Mniwie radhi. Najua mnanipenda, mnapenda content zangu, but nielewe tu. Nilikuja kuzika babu yangu. But since I'm done, ni kurejea Nairobi. But since I'm done, ndarejea Nairobi tuendeleze kazi, au sio? Nawapenda sana. Tupatane in the next video. Bye guys. Cut.